Wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. 20. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa hivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili apate kuhesabiwa haki. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa sababu unatupenda upeo, unatuwazia mawazo ya amani. Tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Umeapa kwa kinywa cha nabii Yeremia ukasema, ninayajua mawazo ninayokuwazia, maana ni mawazo ya amani wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zetu za mwisho. Na libarikiwe jina lako, ulibariki neno lako asubuhi ya leo. Pende kusema na watu wako hawa, usinyamaze. Damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu ikitufunika na kutunenea mema sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, kama ambavyo nimesema, leo tuna kichwa kinachosema cheo cha kimo cha Kristo, ambayo ndio neno linalotuongoza au semina yetu imejengwa katika msingi wa mada hiyo hapo, cheo cha kimo cha Kristo, na tunazungumza juu ya standards, yaani viwango. Na hapa leo tunataka kuangalia kanuni ya asili, the law of nature, juu ya sorry, naomba hicho kichwa tu, haya unayoweka ni ya kwako. Mbegu isipokufa haihuiki. Mbegu isipokufa haihuiki. Nataka kuzungumza juu ya mbegu na sheria ya mbegu katika kufa na kuhuika. Mbegu isipokufa haihuiki. Na msingi wa neno hili kubwa ambalo tumeliangalia katika kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 12 mstari wa 24, Biblia inasema hivi, Injili ya Yohana mlango wa 12 mstari wa 24, amin amin nawaambia. Hili ni neno la Yesu Kristo mwenyewe. This is the order from heaven. Amin amin nawaambia. Tena kithiolojia, ukiona neno limerudia amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yaani amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa katika hali hiyo hiyo peke yake, lakini ikifa, bali ikifa hutoa mazao mengi. Bwana asifiwe. Sasa tunapozungumza juu ya sheria ya asili, juu ya mbegu, the law of nature, juu ya mbegu, yaani mbegu zote, kama unaandika andika. Tunapozungumza juu ya sheria ya asili kuhusu mbegu, ni kwamba mbegu zote lazima zianguke ardhini na kufa kisha ziote. Mbegu zote lazima zianguke ardhini kisha Ziote. Hapa tunataka kuzungumza nini hapa? Tunataka kusema ili kufikia cheo cha kimo cha Kristo, usiogope kuanguka na usiogope kufa. Lakini lazima utarajie katika kuanguka na kufa, utarajie uzalishaji mkubwa, kwa sababu that is the law of nature. Tunasema unawezaje kufikia cheo cha kimo cha Kristo? Au ni kwa nini watu wengi pia katika maisha yake mtu anazaliwa mpaka anakufa hafikii kwenye cheo cha kimo cha Kristo? Hapa katikati anakata tamaa, anavunjika moyo, anajiona Mungu amemwacha, na anaweza akagenerate sukari na pressure na stroke na death. Kwa nini? Lakini pia kwa nini watu wengi wanapoteza mwelekeo? Naomba sasa unisikilize sawa sawa na uelewe vizuri. Kwanza lazima uelewe ya kwamba sheria ya asili ya mbegu, kila mbegu lazima ife. Kila mbegu lazima ife. Unachukua maharage, ukibaki nayo kwenye kilo moja ya maharage au kwenye package zile za mbegu tunazoziuza, tunazozinunua madukani, zikikaa katika hali hiyo hiyo ya kilo moja au mfuko mmoja wa kilo 20 au kilo 10, hizo mbegu zitakaa hivyo hivyo daima. Lakini ukizitupa zikaanguka ardhini zikafa, uwe na hakika zitaota na zitazaa mazao mengi. Badala ya kuwa na kilo moja ya mbegu, utakuwa na magunia mawili ya maharage, utakuwa na magunia matano, utakuwa na, badala ya kuwa na kilo 20 za mbegu kwenye store yako, badala yake zile mbegu zikifa zinaota, unavuna magunia 20 ya mahindi, magunia 50. Lakini mbegu isipoanguka chini ikafa, hukaa katika hali hiyo hiyo. Kwa hiyo uzalishaji wote unaouona wa maharage, karanga, njegere, sijui alizeti, sijui miti inayoonekana, machungwa, maembe, mbegu zote lazima zianguke ardhini na zife. That is the law of nature, unless otherwise nothing done. Sasa watu walio wengi hawafahamu juu ya sheria ya asili. Hawajui juu ya sheria ya asili. Na ndio maana wakati mwingine unapenda kila saa ukianza kitu upate faida on the spot. Lakini si sheria ya kuanza jambo na ukapata faida hapo mara moja. Kuna wakati ambao mbegu lazima ife. Sasa hapa nataka kuzungumza juu ya mambo matatu. Kwanza kuna anguko. Kwanza anguko. Na jioni hii ya leo kwenye Friday prayer ya leo nitaomba kwa ajili ya watu ambao wameanguka. Kuna anguko. Unaweza ukaanguka kiroho, unaweza ukaanguka kihuduma, unaweza ukaanguka kiuchumi, unaweza ukaanguka kifedha, unaweza ukaanguka kisiasa, unaweza ukaanguka kwenye influence. Unaweza ukawa una anguko fulani la kifedha, la kiuchumi, una anguko. Na tunavyoongea hapa, hata kama wewe huna anguko, ili mradi unaishi duniani, unaishi kwenye anguko la dunia lililosababishwa na COVID-19. You are there. Una anguko la dunia lililosababishwa na vita vya Ukraine. You are there. Uko pale. Ili mradi unaishi duniani, una anguko kubwa kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko ya tabia nchi duniani. You are there. Hauna room yako, hauko kwenye fridge wala kwenye freezer, ili mradi unaishi duniani. Sasa tunazungumza nini juu ya anguko? Sasa tuna mambo kadhaa hapa ambayo ningependa tuangalie vizuri. Kuna mambo ambayo ningependa tuyaangalie vizuri sisi wenyewe asubuhi hii ya leo. Sasa kuna maanguko machache ambayo ni binafsi. Kigenge chako kimeanguka, kibiashara chako kimeanguka, una maanguko fulani kwenye maisha yako. Lakini ili kufikia kwenye cheo cha kimo cha Kristo, lazima utarajie anguko. Lazima utarajie anguko. Pengine akaunti zako zinasoma zero, lakini zinasoma madeni vibaya mno. Unaenda benki unashangaa, kwa nini nimeanguka kiuchumi namna hii? Na ndio ambayo nataka kuzungumza na wewe asubuhi ya leo. Lazima uelewe. Mbegu isipoanguka haihuiki.
Kuna watu wachache ambao wameanguka kisiasa kabisa. Anguko lao la kisiasa ni kubwa sana. Lakini nataka nikuambie kesho hawa watu watakuwa wanasiasa maarufu sana duniani. And I can see them. Mimi nataka sijui naongea na watu wangapi hapa, lakini nataka nikuambie kuna watu wameanguka vibaya mno kisiasa. Na Mungu ameniambia asubuhi ya leo kuna watu ambao hata hawasikiki tena, walikuwa kwenye front page za magazeti, lakini leo hawasikiki tena. Wameanguka majimboni, wameanguka kwenye serikali, wameanguka, mimi sijui, lakini Mungu amenituma. Si tu kwamba Tanzania, dunia nzima kuna watu ambao wameanguka vibaya, lakini nataka nikuambie mbegu isipoanguka haihuiki. Kuna saa yao ya kuhuika na neno la Mungu halitapita bure. Sema amina, alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Lakini si tu anguko, kuna kufa, death. Mbegu isipoanguka ikafa haihuiki. Kwa kuna kuanguka, lakini pia kuna kufa. Lakini acha nikuambie, hata kabla sijaendelea mbele, wapo watu ofisini wanakuwekea mitego ya kukuangusha. Laiti wangelijua wanatimiza andiko hili, na ya kwamba wanapofikiri kukuangusha na pengine wanapopanga na mikakati ya kukuua kisiasa, kiinfluensi, kihuduma, kifedha, kihisia, wakiamini ya kwamba wanakuwa, oh my God, wanafanya vizuri kuliko unavyodhania, na wana mzigo wa kuhakikisha kwamba wamekuangusha na wamekuwa. Hao ni wanaokupanda, wanaokuotesha, wanaokutia mbolea, na Mungu atatumia mikono yao na utainuka tena mbele yao wakiwa wanakuona kwa macho. Sema amina, nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Hallelujah. That is the law of nature. Na mikono ya wakulima haioneagi huruma mbegu inayotakiwa kuota. Wanachanganya na mbolea, wanatupa huko ardhini, wanafukia. Na mimi ni miongoni mwa wakulima, nalima hapa hata Dar es Salaam nalima. Mimi ni mkulima. Lakini nataka nikuambie hatujawahi hata siku moja kuonea huruma mbegu. Tunazitupa huko ardhini, lakini uwe na hakika zinakufa, lakini zinaota na kuhuishwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeanguka na vingine kwenye maisha yako vimekufa kabisa. Biashara imekufa, ndoa imekufa, mahusiano yamekufa, maisha fulani yamekufa, hali ya kifedha imekufa, uchumi wako umekufa. Kuna vitu ambavyo ukiviangalia ni makaburi, ni death. Mungu amenituma asubuhi ya leo kukuambia tena, yupo Mungu afufuae kutoka kwa wafu, na ni sheria ya asili. Sasa don't worry. Yaani usipaniki katika hili. Unajua unaweza ukapaniki, uka generate na pressure na sukari. Ngoja nikwambie, usipaniki. This is the law of nature. Kama Mungu anataka kukufikisha kiwango fulani, lazima kiwango fulani ambacho ulikuwa unakitegemea akikili. Ukiona vitu vinakufa, si kwamba unalaana na umebeba roho ya mauti hata kidogo. Kuna mkono wa Mungu wa kukupandisha, kukupeleka kwenye cheo cha kimo cha Kristo. Na unaweza ukaomba sana usife na Mungu asikusikie. Nasema mchungaji, unaweza ukaomba sana, ninaomba hichi kitu kisife na kikafa, hutaamini. Nasema mchungaji, unasemaje? Wewe unaweza kuomba kuliko Yesu. Yesu naye alienda Gethsemane akaomba asife. Mungu akamwambia tena unakufa on the speed saa 9. Wala hutakufa usiku. Saa 9 alasiri unakata moto. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Kwa hiyo unaweza ukafikiri kwamba nimeombea hii, nimetolea na sadaka, nimefanya hivi. Lakini kama ni sheria ya asili ya wewe kuhuishwa na kupona, hakuna namna ambavyo Mungu ataacha hiyo kitu ipite, kwa sababu kuna kiwango, kuna cheo cha kimo cha Kristo ambacho lazima ufike. Na I can see your destiny. My God, oh my God, oh my God, oh my God. Kama wewe umejionea shaka, if you doubt yourself, kama umejionea wewe shaka, mimi mhubiri wa asubuhi ya leo sijawahi na sintaka nikuonee shaka, kwa sababu ninaona mahali ambako unaenda na utafika. Washindi wangesema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya! Hayo makofi hayatoshi, piga tena, Yesu asikie. Haleluya!
Mimi nikiangalia katika utumishi wangu wa kichungaji, anguko na kufa kwa miradi, project, biashara, vipawa, karama na huduma ndizo zilizozaa uzalishaji mkubwa sana kabisa, na watu wengi wana shuhuda nyingi kulingana na mahali ambako Mungu ameenda, Mungu ametenda. Kwa hiyo anguko na kufa ambalo Mungu amezungumza katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana, ule mlango wa 12 mstari wa 24, tuna mambo matatu pale ya sheria ya mbegu, ya kwamba sheria ya mbegu ni anguke katika ardhi, sheria ya pili lazima kufa, lakini sheria ya tatu lazima uzalishaji na ongezeko. Sasa watu wengi huwa wanafiaga pale kwenye anguko, na wakija kufika kwenye death, kwisha habari yao, wanakufa kifo cha mende, alafu wanashindwa kufika kwenye uzalishaji na ongezeko. Ni maombi yangu Mungu akusaidie ufike kwenye uzalishaji na ongezeko. Ipo siku ya tatu. Ipo siku ya tatu katika kitabu cha Nabii Hosea. Biblia inasema hivi, ni yeye aliyerarua na ni yeye atakayeshona. Kitabu cha Nabii Hosea tulichokisoma ule mlango wa 6. Hebu niwekee ile mistari pale tafadhali. Njoni tumrudie Bwana. Wewe ambao umeshakata tamaa, umeshaanza kusema Mungu amekuacha, asubuhi ya leo mrudie Bwana. Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye ndiye aliyerarua hayo mahusiano na yeye atayapona. Ni yeye aliyerarua rarua hiyo ndoa vipande vipande, lakini yeye ataishona. Ni yeye aliyerarua rarua hiyo biashara, lakini yeye anasema atatuponya. Yeye amepiga tena, yeye atafunga jeraha zetu. Mstari wa pili, baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele yake. Na jambo la nne anasema basi na tujue naam na tuendelee kumjua Bwana. Lazima umjue na uendelee kumjua Bwana. Tokea kwake, kutokea kwake yakini kama asubuhi, naye atatujia kama mvua ya vuli, kama mvua ya vuli inyeshavyo nchi. Ngoja nizungumze nawe kidogo uweze kuelewa. Anaposema ya kwamba ametupiga katika mambo yetu, lakini anasema atatuhuisha katika siku mbili, lakini siku ya tatu atatuhuisha. Nilishawahi kufundisha hapa juu ya kitu tunachosema sheria ya asili au the law of nature, juu ya 3 P's. Hebu niwekee zile P tatu pale. Nilishafundishaga na leo nataka nikukumbushe tu asubuhi. Kuna kanuni ya P tatu huku duniani. Kitu cha kwanza ni promises. P ya kwanza ni promises, ahadi. Ahadi ambayo Mungu anaachilia neno la ahadi katika maisha yako. Alimwambia Ibrahim ya kwamba utazaa taifa. That was promise. Lakini P ya pili ni problems katika maisha, katika dream yoyote ulionayo na katika maisha yoyote ya binadamu ulionayo, una mambo matatu kwenye maisha yako. Una promises ambayo ni ahadi, lakini una problems, matatizo, crisis. Ndio hapo kwamba mbegu inakufa, mbegu inaanguka. Lakini jambo la tatu, una provisions, una kuhuishwa, provisions, uwezo wa kimungu wa kutimiza mambo makubwa. Na hapa nazungumza juu ya divine provisions. Mungu ndiye anayeleta uwezo wa kuhuisha. Sasa anaposema siku ya kwanza tunakufa, lakini siku ya tatu tunafufuka, ni kwa sababu ya hiyo P ya tatu. Na nilishawahi kufundisha hapa miaka kadhaa iliyopita, na asubuhi ya leo sina haja ya kuzungumza. Lakini sasa kuna watu ambao unakuta wanapita kwenye hii P ya pili, kwenye problems. Na watu wengi huwa wanafia hapa kwenye problems. Hapa Yesu alikuja kwa promise, ni mwokozi wa ulimwengu. Problems lazima ingie kwenye msalaba, akataliwe na kufa na kuzikwa. Provisions lazima afufuliwe siku ya tatu, na hakufufuka mwenyewe. Malaika alitoka mbinguni na mwaliko mkuu, na akaja akaliondoa jiwe akaliviringisha, na Yesu akafufuka kutoka kwa wafu. Ili ufikie cheo cha kimo cha Kristo lazima upite kwenye hizo P tatu, lazima, hakuna namna nyingine. Na kuna watu ambao hawajui ya kwamba kwenye promises hapa madhabahuni, siku ya ndoa, ya kufunga ndoa inaitwa siku ya harusi. Piga uliwanja, linaanzia huku linaishia kule, shela inaishia kule barabarani, mwendo wa tai, mwendo sijui Wa yule ndege maarufu, anaitwa nani yule ndege mzuri? Mwendo wa tausi na madresi ya tausi. Akija hapa, promise, nitakupenda, nitakutuliza mpaka kifo kitakapotutenganisha. Hapa kwenye promises. Na kuna tofauti kati ya harusi na ndoa. Harusi inapoisha ndio ndoa inapoanzia. Ukishamaliza hapa kwenye promise, ngoma ile ile iliyokupigia panki hapa inayong'aa hapa na suti. Ukishamaliza hapa kwenye promise, mwanamke yule yule ambaye alikuwa shela yake inaning'inia kule nje huko huko madhabahuni, akakupromise hapa, takutuliza, sitahangaika na wengine. Ngoja sasa ingie kwenye P ya pili. Na wengine mko kwenye P ya pili this morning. Hello, umeamkia mzungu wa pili. Yeah, kila mtu na rumu yake. Ulivyoamka ulikuwa unasubiri asubuhi kukuche uingie bafuni kwa heri. Ameamka au alifia usingizini baadaye. Tutaonana kwenye WhatsApp. Hebu punga mkono pamoja na mimi. That is the P ya pili. Na hapo ndipo ambako lakini una promise kabisa. Promise is there always. That is the law of nature. Wewe usije ukafikiri kwamba ndoa ya fulani kwa kama ningeolewaga na fulani, wewe utamrudisha na change. Na kuhakikishia kuna watu wengine, na ndio imeandikwa, usitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mume wake, wala chochote alicho nacho. Wewe unafikiri ya kwamba kwa sababu unawaona siku nyingine wako kwenye send off, wako kwenye harusi, wamevaa, huyu amevaa kitenge, huyu mwanaume amevaa shati, unafikiri kwa, no, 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 ngoma zinapita kwenye P ya pili. Saa nyingine zimekutana tu hapo. Na kuna wengine ambao ni very artificial. Unaweza kuona wanakutana hata kama ni viongozi wakubwa, wanakutanaga kwenye jukwaa pale, huyu kamkia huku, huyu kamkia huku. Basi wewe kazi yako ni kujiangalia tu, mimi si nyani, si sokwe mtu, si mimi kwa ndoa yangu haiendi. Wewe toka kwenye P ya pili, kuna mvua ya vuli na utahuika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu inua mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Sasa nataka kuzungumza nini hapa kwa haraka? Nataka kusema katika maisha ya kawaida kuna provision. Ukipita kwenye P ya pili kwenye ndoa, uwe na hakika ukiingia kwenye P ya tatu ndipo utakapoanza kuona, hey my God, Mungu ana provide na upendo, ana provide na uvumilivu, ana provide na furaha, ana provide hata vitu vilikuwa vinakuudhi saa zote. Ukifika mwanaume unaanza kuangalia, hii mbona sufuria iko hapa? Mbona hapa pajapanguzwa? Mbona hapa watoto wamechora? Ulikuwa wapi? Kuna vitu ambavyo wala hutaviona tena. Kwa nini? Na wakati mwingine Mungu anapoozaga hizo ndoa na matatizo. Yaani unajikuta kwamba una dozi za kutumia za pressure, una vidonge vya kumeza vya sukari, una majukumu makubwa ya kulipa ada. Kwa hiyo zamani ilikuwa ukifika, kwa sababu ya nguvu za ujana, ukiwa kwenye P ya pili, ukiingia tu, hebu kanipashie chakula, hebu kafanye hivi, hebu kafanye. Lakini baada ya majukumu yanavyoongezeka, unaamka mwenyewe na sufuria yako, unaenda kwenye microwave. Uhitaji kupashiwa na hutapambana na mtu. Majukumu yameongezeka. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kuna umri wa ninyi vijana vijana mnahangaika, mnataka kupashiwa. Sisi wazee wa umri huu tunatafutaga microwave wenyewe. Tuna majukumu kibao. Unaandaa mahubiri. Saa ngapi kupambana na mtu akapashe viporo na mimi najua pa kubonyeza. Hebu punga mkono. Hello. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hallelujah. Lakini ukiwa kwenye P ya pili una mahangaiko makubwa mno. Na hakuna ndoa ambayo haitapita kwenye hizo promises, haitapita kwenye problems, na haitapita kwenye provision. Na inayofeli kwenye problem ndio hapo wakati mwingine unaanza kuona watu wana file divorce. Sasa nataka kuzungumza nini hapa kwa haraka? Nataka kusema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu atatujilia kama mvua ya vuli. Ili Mungu alipompa Ibrahim promise ya kuzaa taifa, ghafla ilizaliwa problem ya tumbo la Sara ni tasa. Promise ni kuzaa taifa, problem utasa. Yaani ni upepo unaokinzana au upepo kinzani.
Huyu amesema anazaa taifa. Promise ni kuzaa taifa. Problem, huyo mwanamke anayetaka kuzaa taifa ni tasa. Hata Sara mwenyewe akajiona ana problem ya kuzaa, mpaka akaenda kumkosesha Ibrahimu kumtafutia usigeli. Lakini promise ilikuwa ni kuzaa taifa. Tunasema kufikia cheo cha kimo cha Kristo. Mbegu isipokufa, isipoanguka ikafa, haihuiki. Sasa tumbo la Sara likafa, na lilipokufa Mungu anaona hapa nataka kuzaa taifa. Sara anaona tumbo langu limeshakufa. Ibrahimu anaona na tumbo la mkewe limeshakufa. Kwa hiyo nothing done. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea au kitu ambacho kimetokea kwenye tumbo la Sara. Oh my God. Mimi nataka nikuhakikishie kwa neno la Mungu, tumbo la Sara lililokuwa limekufa ndilo lililozaa taifa. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo nataka nihubiri hapa kwa dakika chache ya kwamba unaweza ukanifurahia sana adui yangu na ukanicheka sana adui yangu na ukasema kwa hakika nimefulia, lakini nataka nikuambie mimi ni tumbo la Sara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mimi ni tumbo la Sara. Oh my God, my Lord. Ninaitangaza biashara yako ni tumbo la Sara. Ninatangaza kampuni yako ni tumbo la Sara. Ninatangaza huduma yako ni tumbo la Sara. Mambo yote yamekufa. Madaktari wanasema haiwezekani kuzaa, lakini kwa sababu imeandikwa. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa. Ninasema na watu wachache ambao mambo yao yamekufa, ninayatangaza kuwa ni tumbo la Sara. Baada ya kufa yatazaa taifa. Oh my, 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 my. Nisaidie kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Ukituona tunahubiri hapa, si kwamba hatujawahi kuangushwa, si kwamba hatujawahi kuuawa, si kwamba hatujawahi kufa, lakini ni tumbo la Sara. Inua mkono wako mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Ninatangaza hiyo kampuni yako ni tumbo la Sara. Hakuna mtaji, hakuna faida, hakuna hata uwezo wa kulipa kodi. Tumbo la Sara. Utakuja hapa na ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi watu wanaosema ni tumbo la Sara? Ningeona wakiinua mikono yao, ningeona wakimpigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Yule mtoto ambaye amevuta bangi, amesha kukatisha tamaa, ndio mtoto atakayekutunza, ndio mtoto atakayekuvalisha, na ndio mtoto atakayekuzika. Hilo ni tumbo la Sara. Biblia inasema lilipokuwa limekwisha kufa, lilizaa taifa lililo hai. Na mimi ninaona kitu kikubwa kinazaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi. Piga tena Yesu asikie. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Ninaona watu wachache ambao kesho watakuwa na ushuhuda. Kesho wana ushuhuda. Kwa nini? Biblia inasema kukujilia, Mungu atakujilia kama mvua ya vuli. Unajua mvua ya vuli? Katika masika mvua zinanyesha kwa mawingu, lakini Biblia inasema mvua za vuli. Unajua maana mvua ya vuli? Kukujilia, Mungu atakujilia kama mvua ya vuli. Mvua ya vuli inanyesha bila dalili ya mawingu. Mvua ya vuli inanyeshaga jua likiwa linawaka. Na mimi nataka nikuambie, ninaziona mvua za vuli kwenye maisha kwako. Hakuna dalili hata chembe, hakuna mawingu hata chembe, lakini mvua ya baraka itakunyeshea. Wako wapi watu wa mvua ya vuli hapa? Oh my God, oh my God. Watu wa mvua ya vuli hapa, angempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Mimi ni miongoni mwa watu wa mvua ya vuli. Nisikotarajia nimetokea, nisipotarajia umebarikiwa, kusikotarajia inatokea, na Mungu akakubariki na baraka ya mvua ya vuli kwa jina la Yesu, pasipokuwa na dalili. Mvua ya vuli kwenye tumbo la Sara, hakuna dalili kibiolojia, kisayansi, mayai yote yameshakufa. Si kwamba kumesalia, yameshakufa. Kutoka pale mvua ya vuli, kutoka pale mvua ya vuli.
Pasipokuwa na dalili, pasipokuwa na ishara, pasipokuwa na kitu chochote, mvua ya vuli. Inua mkono wako mpigie Bwana na makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Ninasema kwenye madhabahu hii, kama aishivyo Kristo, mvua ya vuli ikakunyeshe. Oh my God. Ambao walisubiri wakaona yameshaisha, kuna mvua ya vuli tena. Kwenye biashara kuna mvua ya vuli tena. Kwenye huduma kuna mvua ya vuli tena. Morning Glory Kijitonyama kuna mvua. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Ukiona nimesimama hapa leo, si kingine, ni mvua ya vuli tena. Walioelewa ni wachache. Nasema mvua ya vuli tena. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Adui zako atashangaa, umerudi tena, waambie mvua za vuli. Hapa Kariakoo umerudi tena, mvua za vuli. Hapa kwenye duka umerudi tena, mvua za vuli. Hapa ofisini umerudi tena, mvua za vuli. Hazitarajiwi, hazina dalili. From nowhere, ghafla bin vu. Na mimi nawatangazia neema ya ghafla bin vu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mvua za vuli tena. Hivi ni huyu mtoto wako anaolewa ambaye alikuwa ameshashindikana, mvua za vuli tena. Na mimi nakuombea zikunyeshe tena kwa jina la Yesu. Ndugu zako walishakutenga, kwenye organization walishakutenga, kwenye familia walishakutenga, mambo mengi yameshakufa. Nasema naiona mvua ya vuli tena. Na Bwana ameapa ya kwamba hautaishia. Oh my God, ulikuwa kwenye promise ukaingia kwenye problem. Ninakuombea asubuhi ya leo, hautafia kwenye problem, uende mpaka kwenye provision. God will provide himself. Mungu atajipatia mwenyewe. Kwenye mlima wa Bwana itapatikana. Wako wapi watu wa Yehova Yire hapa? Ninaachilia neema na upako wa Yehova Yire this morning. Acha Mungu akaonekane kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako. Watu wakikuuliza umewezaje, waambie God will provide himself. Mungu atafanya mwenyewe. Hata kama sina fedha, hii nyumba ninajenga. Hata kama sina fedha, hii project ninafanya. Hata kama sina fedha, haya na haya nitayafanya, na watoto wangu watasoma shule zinazoeleweka. Hata kama sina fedha, why? God will provide himself. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe juu ya divine provision. Na mimi ninakutangazia ukawe mtu wa divine provision tangu leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiogope na usifie kwenye P ya pili. Hebu mwambie jirani yako usije ukafa kijinga kwenye P ya pili. Ndio, wewe ni tumbo la Sara. Dalili zote za mauti zipo, dalili zote za kufa zipo, lakini utazaa taifa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Halafu piga makofi yanayoeleweka. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Ninataka niombe kwa ajili yako kwa dakika chache. Ila ninasimama hapa kama mchungaji. Kuna watu ambao wanapitia kwenye financial crisis, msukosuko wa kiuchumi, msukosuko wa kifedha, msukosuko wa kindoa, msukosuko wa kimaisha. Wako kwenye P ya pili. Na kwa bahati mbaya wamekuwa na stress mpaka zinaanza kuzalisha magonjwa kwenye miili yao. Ninakuomba jioni hii ya leo, tuna maombi maalum. Wewe ni tumbo la Sara na hatutaki ufe kabla Isaka hajazaliwa. Na lazima kitu kikubwa kizaliwe ndani yako, no matter the situations ambazo umekutana nazo. Wanakuomba sana kwa maombi ya kichungaji. I know ya kwamba huwa unatusikiliza kwenye online na unasikiliza kwenye radio, lakini kama unaweza kuja hapa jioni hii, ninakuomba usiache kufika. Panga ratiba yako upangavyo, lakini jioni tukutane kwenye maombi. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, umelituma kanisa lako na nguvu na mamlaka ya kuwafungua waliofungwa. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa.
Ninawafunika watoto wako hawa kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu wanapita mahali ambako ni wewe peke yako uliye tumaini lao. Wengine mambo makubwa ndani yao yamekufa, ni kwa sababu e Mungu unapenda kuwafikisha kwenye cheo cha kimo cha Kristo. Baba, ninaomba kama ulivyosema, mbegu isipoanguka haihuiki. Ikiwa kuna maanguko ya kisiasa, maanguko ya kiuchumi, maanguko ya kifedha, maanguko ya kihuduma, maanguko ya jina, chochote ambacho kimeanguka na kufa ndani yao, Baba, asante kwa sababu utakihuisha tena. Ninaachilia nguvu ya ufufuo. Wewe uliyelifufua tumbo la Sara, ninaomba ukaachilie neema yako juu ya watoto wako hawa, na upako wa Sara uwe juu ya kanisa lako asubuhi ya leo, ili taifa, jambo kubwa likazaliwe na imani ikazaliwe ndani yao. Uwapeleke kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, na kutoka neema mpaka neema. Wabariki watoto wako asubuhi ya leo, na damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu ikapate kuwafunika daima. Uso wako uende pamoja nao. Baba, uwabariki sasa, na utukufu na utiisho na hofu yako ya kimbingu ikapate kuwashikilia daima. Baba, nyesha mvua ya vuli juu ya biashara hii, juu ya familia hii, juu ya ndoa hii. Nyesha mvua ya vuli, waajilie e Bwana kama unavyoijilia nchi na kama mvua ya vuli. Tena ni wewe uliyerarua, ni wewe utakayeshona, ni wewe uliyepiga na kujeruhi, na ni wewe utakayefunga majeraha ya watu hawa kwa mkono wako ulio hodari. Wabariki waingiapo na watokapo. Nimemwombea kila mtu, na hasa huyu aliyekata tamaa na kuvunjika moyo, umhuishe tena katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. E Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni. Bariki kazi za mikono yetu, bariki mapito yetu, utulinde, utuokoe na uharibifu, usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu. Tubariki sasa na daima. Naam e Bwana, naam, utuone mkono wako na nguvu yako katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, naye akunyeshee na baraka ya mvua ya vuli, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu ambaye amesema nasi katika ibada hii.